Ni muda mrefu ambao nilikuwa nikijaribu kufanya jaribio, na jaribio nililolifanya mwisho wa siku nilijikuta majibu nayoyapata ni tofauti na jinsi nilivyofikiria. Ni kweli hapa duniani unaweza ukafanya kitu ambacho unafikiri kitafurahisha watu, kumbe kikawachukiza wote, na ndivyo ilivyo. Basi hapo ndipo ambapo wakati unaamua au mawazo yanakuwa yapo upande mwingine, mawazo mengine yanakujia, unaanza kujifikiria na kukosa furaha. Lakini pale ambapo umefanya mabaya, watu wanakuwa wanaona kama ni wakati ambao umefanya, yani umefuta makosa yote yaliyopita. Unaweza jifikiria sana na ukawaza sana, lakini yote hamna. Kikubwa tu ni kumwachia Mungu ambaye yeye ndiye muweza. So baada ya hapo, kwa sababu ilikuwa ni kipindi kirefu ambapo kufikia hadi saizi yapata miaka mingi sana. Baada ya jaribio hilo nilipata majibu ambayo ni tofauti sana na tofauti na nilivyofikiria. Nilikuja kuona kumbe ni afadhali tu ukatulia tu, kwa sababu unapotumia gharama kubwa kwa kitu ambacho mwisho wa siku unapata faida kidogo ni sawa na bure. Hilo ni kitu ambacho cha msingi cha kukijua kabla hujafanya kitu. Lakini inakuja kivipi? Kwa sababu inakuwa ni ngumu kujua kama kitu unachokifanya kweli kitakuwa na faida au hasara. Hiyo yote ni kwa sababu moja. Unapofanya kitu unatakiwa ujiulize kwanza, hiki kitu unakijaribu au unakifanya kabisa? Na kabla hujakifanya na ukigundua unakijaribu, jua kabisa kuna majibu tofauti yatakayotokea tofauti na utavyofikiria, kwani kutakuwa sometime kuna kuwaga na hasara katika jaribio. Katika majaribio huwa kuna hasara, kuna hasara nyingi tu zinatokea. Ni wakati ambao unafanya jaribio na unapoteza vitu bila kujua, kwa sababu ni kitu ambacho unakuwa huna uhakika nacho, unakuwa huna uhakika nacho. Hiyo inakufanya au inasababisha upate majibu tofauti kabisa, kwa sababu jaribio ni kitu ambacho unakijaribu ili kusudi upate kuona kama ni kweli. Na jaribio linaweza likaja katika namna tofauti, inaweza ikaja kweli au sio kweli. Yote ni majibu ambao tunayategemea katika jaribio. Leo hii ni kipindi ambacho hata wewe mwenyewe ulifikiria au uliwaza au uliona au umesikia, lakini mwisho wa siku inakuja kuwa ndio ukweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu jaribio ni kitu ambacho unakijaribu bila kujua au kupata matokeo ambayo yanaweza yakawa ya kweli au sio kweli. Kwa mfano wewe umevyo play hii video, kitu ambacho ulizani utakiona ni tofauti na jinsi unavyofikiria, kwani imekuwa ni muda mrefu sana ambapo hii video nilirekodi na ikakaa muda mrefu sana, ikakaa muda mrefu sana, yapata miaka mingi sana. Lakini mwisho wa siku leo nimeamua niseme kitu tu, kwa sababu ni kipindi kirefu sana kimepita, muda mrefu sana umepita. Hii video nilitunza sana, sasa nikaona kwa sababu nimeweka na nilikuwa sina budi kuifuta, so nikaona ili ni